I, Noordin Mohamed Haji, do hereby swear by the Almighty God.
ALIYEKUWA Mkurugenzi wa Mashtaka ya Umma Noordin Haji amechukua rasmi nafasi ya Meja Jenerali Mstaafu Philip Wachira Kameru baada ya kuapishwa kuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la ujasusi nchini NIS.
Preserve and defend the Constitution of the Republic of Kenya.
Bwana Haji amelishwa kiapo katika hafla fupi iliyofanyika katika ikulu ya Nairobi mnamo Jumatano. Hafla hiyo ambayo Rais William Ruto amehudhuria imejiri baada ya wabunge kumuidhinisha Haji mnamo Jumanne. Mbali na Rais Ruto, viongozi wengine waliohudhuria ni Naibu Rais Rigathi Gachagua, kinara wa mawaziri Musalia Mudavadi, mwanasheria mkuu Justin Muturi pamoja na mawaziri, familia yake na wanachama wa baraza la usalama nchini. Rais Ruto amemuhimiza Bwana Haji ajitolee kuhakikisha NIS inahimili na kukabiliana vilivyo na changamoto zilizoko katika jamii.
As you take over the reign as the Director General of NIS, we recognize that it's an institution that has been built over time. It is my hope that you will make your contribution to making that institution better, more professional, more responsive to serve the country better, as we do all other institutions.
Bwana Haji anamrithi Meja Jenerali Mstaafu Philip Kameru aliyekuwa kwa wadhifa huo kwa takriban miaka 8. Kamati ya bunge kuhusu ujasusi ikiongozwa na mbunge wa Belgut Nelson Koech ilimsifu Bwana Haji ikisema amebobea katika maswala ya usimamizi bora wa asasi muhimu nchini.